Karibu Tuzo Online.
Moja kati ya mambo ambayo yalikuwa yakizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii lakini pia pamoja na vyombo vya habari haswa vile ambavyo vinadili na masuala ya kimichezo ni pamoja na mchakato wa bilioni 20 kwa Simba. Tunafahamu Mo na Hamisi Kigwangala walikuwa kwenye malumbano kwa muda mrefu, lakini sasa Mo kalifufua tena na kutwiti. Mo ameweza kutweet hivi akisema, tumetoka wapi tangu nimerudi Simba Sports Club Tanzania na tunaelekea wapi? Time will tell na history will be the judge. Narudia, issue ya bilioni 20 nitaongelea mchakato transformation ukikamilika. If God gives me life, nitawashangaza critics. Sasa baada ya kutweet hivyo, Kigwangala naye hakutaka kukaa kimya. Yeye aliamua kuretweet na kuandika hivi: Bro, Simba Sports Club Tanzania tunataka ushindi, ndiyo raha yetu, hakuna kingine, na tunatambua mchango wako kwenye hilo. Tunashukuru, fuata makubaliano, tekeleza mkataba. Mimi ulinishangaza kauli zako, ndiyo maana nilihoji. Wewe ni msomi, mfanyabiashara, unajua shida ilipo, rekebisha. Lakini ukiachilia mbali hicho ambacho kinaendelea, bilionea Mo aliamua kuwavaa wadhamini wa Simba Sports Club ambao ni SportPesa, akifananisha Simba na Man U. Na kitu hicho ambacho kilikuwepo ni pamoja na hayo, lakini sasa Privaldinho ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya kimichezo aliamua kumpa somo. Akasema kwamba nimpongeze chairman kwa kuwa na matamanio ya kutaka thamani ya Simba kupewa uzito mkubwa. Tukianza na tweet yake, wacha nimkumbushe jambo moja zuri na la mfano ambalo wanapaswa kulipa uzito wake. Mkataba wa jezi Man United na Adidas ni shilingi bilioni 225, wakati mkataba wa jezi wa Simba na UHL kwa mwaka ni shilingi milioni 300. Watu wa mahesabu wameniambia hii ni sawa na asilimia 0.1, kwa hiyo ipo chini ya asilimia 1 ya udhamini wa Man United. Chairman wa bodi angetamani asilimia 1 itumike kama kipimo kwa wadhamini wanaojitokeza Simba, lakini pia ni wazo au malengo mazuri kwenye uwekezaji. Hivyo nadhani Simba wanapaswa kuanzia hapa. Tunajua mkataba wa UHL unakwisha msimu huu, hivyo bila shaka tutegemee mabadiliko yaanzie hapa. Angalau basi Simba ipate 0.5 asilimia hadi asilimia 1 ya dili la Adidas na Man United kutoka kwenye mkataba wa jezi na mshindi mpya ajaye, unless awe amemaanisha tu kwa mdhamini mkuu, otherwise italeta double standard. Sasa baada ya mjadala huo na baadhi ya watu ambao waliamua kuandika pamoja na Mo Dewji yeye, lakini pia kumekuwa na ujumbe mwingi ukimiminika juu ya hicho ambacho alikiandika. Florian Everest ameandika could exploit legal avenues to get better pleasures. Lakini pia Spade Advocate yeye ameandika huu mjadala umeuleta muda muafaka ndugu Mo. Nimewahi kusikia wanaokukubali na wewe pia mkitamba juu ya kulipa mishahara, bonus, usajili na gharama nyingine za uendeshaji mnapoulizwa kuhusu bilioni 20. Swali ni je, Simba Sports Club inaingiza shilingi ngapi kupitia matangazo ya Mo kwenye jezi? Mo Dewji akajibu mabilioni ya pesa. Mido akauliza hizo nembo zingine kwenye jezi ya Simba zinaipa klabu ya Simba asilimia ngapi kama faida? Dewji akajibu mabilioni. Jogoo la shamba mjini yeye akaandika Mo Dewji upo sahihi, lakini nadhani umetumia wrong approach. I find it to be unprofessional. Ni kweli status ya Simba kwa sasa imekuwa and they deserve better, lakini it was a matter of discussion kati ya bodi ya Simba na mdhamini mkuu ambaye ni SportPesa, either kunegotiate mkataba bora zaidi au kuterminate. Na unaweza kutuambia kwa kuacha maoni yako hapo chini kwa kile ambacho kinaendelea katika mchakato wa bilioni 20 Simba, lakini pia pamoja na tweet ya Mo Dewji akizungumzia SportPesa. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini kulike, kucomment na kushare.